Kamati zetu za siasa za chama, kamati zetu za utekelezaji za jumuiya zetu zijishughulishe na mapato mbadala. Na huku Njombe mna ardhi nzuri, mna mvua nzuri, mnaweza kuwa na msitu wenu na nyinyi mkavuna miti, mkapanda miti ambayo haitawaangusheni, mkafanya mambo ya ajabu kabisa. Kama chama, kama jumuiya, lazima tuwe na mapato mbadala. Na hii mbegu nataka niipandikize kwenye kichwa cha kila mtu, kila mwanachama. Ndugu zangu, tuna shule za jumuiya hapa kwenu, tunazo shule mbili. Kurasa namba 7, wilaya ya Ludewa tuna Masimbwe Sekondari na pia tuna Ludewa Sekondari. Masimbwe ina wanafunzi 36. Ndio, jumla ya wanafunzi 36. Ludewa ina jumla ya wanafunzi 94. Ndugu zangu, mwenyekiti, tumetengeneza mwongozo, bado unapita kwenye mchakato wa baraza, mwongozo wa kuendesha shule zetu. Shule zetu huko nyuma zilikuwa na tabia mbaya sana, na viongozi wetu huko nyuma walikuwa na tabia mbaya sana, na sitaja ni viongozi gani, lakini nasema huko nyuma utafanikiwa, utapitishwa. Sasa hivi wanasema haujakamilika. Nakubali, hakuna kitu kizuri ambacho hakiwezi kuboreshwa, kitaboreshwa, tutakwenda mbele. Ndugu zangu, nataka niwaase kwenye hizi shule mbili mlizo nazo. Shule kama haiwezi kujiendesha, hiyo shule inaongeza madeni ya chama, madeni ya jumuiya. Kama wewe huwezi kujiendesha, ina maana unaongeza madeni, na ndio maana madeni yetu ya jumuiya yameongezeka. Nimekaa na wahasibu wa shule zetu zote na walimu wakuu, nikawaambia kila biashara, mimi ni mchumi, ni accountant, ni banker, kila biashara ina kitu kimoja ambacho kwa kila biashara kipo. Ukianza inaitwa gestation period, ni wakati wa kujitayarisha, wakati wa kujiweka vizuri. Kwa vyote utafanya hasara tu, lakini hiyo graph inakwenda hivi wakati una grow, alafu unafika maturity, alafu unaanguka hivi, alafu unaweka nguvu, unanyanyuka tena. Ndiyo biashara zilivyo. Lakini nikasema biashara ina gharama ambazo una mwanafunzi mmoja, gharama hizo zipo. Una wanafunzi 1000, gharama ni ile ile. Hizo kihasibu inaitwa fixed costs. Ni cost ambazo lazima utazilipa. Kwa mfano, una shule, una walimu 30 kutokana na mitaala yako. Sasa ukiwa na wanafunzi 30, lazima walimu 30 lazima uwe nao. Ukiwa na walimu 1000, walimu ni wale wale 30. Tuko pamoja? Hizo ni fixed costs. Kwa hivyo lazima uwe na wanafunzi wa kutosha ili zile fixed costs uzikidhi. Lakini zaidi ya hapo kuna gharama ambazo zinaitwa variable costs. Kwa mfano chakula cha watoto. Ukiwa na mwanafunzi mmoja atakula sahani moja, cost yake ni shilingi 5,000. Wakiwa wawili ni shilingi 10,000. Inaongezeka kwa kutokana na volume ya watu. Hizo zinaitwa variable costs. Sasa ukiongeza fixed cost na variable cost, alafu ukachora graph, ukachora graph ya revenue, yaani ada wanayolipa. Wakati ile graph ya revenue inapishana na graph ya total cost, ile point ile unatakiwa kila shule ile point wawe wameipita, wamekwenda mbele ili kupunguza madeni. Wahasibu wanaita break even point. Break even point ni point ile ambayo revenue zako zinafanana kabisa na cost zako. Ukiongeza hapo unapata faida, ukipunguza hapo ni hasara.
Sasa shule hizi zote ziko chini ya break even point, which means ni shule zinaongeza gharama kila mwaka, na ni shule ambazo zinatuongezea wizara yetu mama, sasa mama yetu CCM, zinamuongezea mzigo huyu CCM. Kinachotakiwa ni kusimamisha shule hizi, kufaulisha. Tufaulishe wanafunzi kwenye shule zetu. Hata wajua, tukibadilisha matumizi, unaweza kubadilisha matumizi kufanya English medium. English medium ina soko kibao. Maana watoto hao wadogo na shule hizo za English medium hazipo. Kwa hivyo lazima tufaulishe wanafunzi. Mwenyekiti wa CCM, naomba tusaidiane hili tulielewe vizuri. Nimezungumza mambo mawili: shule ya mfano ambayo tunaweza kuanza na shule mojawapo ya hizo unaweza kuifanya hiyo shule ya mfano. Unaweza kuifanya shule ya mfano. Unafaulisha wale, unapeleka kwenye shule nyingine kama ziko karibu. Hizi zote ziko Ludewa, sio? Kwa hivyo unafaulisha moja unapeleka kule, alafu unarekebisha vitu ambavyo vinafanya kwa nini hao wao wachache. Alafu una mojawapo unaifanya shule ya mfano. Kwa hivyo majengo unayo tayari. Kilichobakia ni kuvuna tu wale watoto wa shule za nani za kata. Ni kuvuna tu. Alafu na sisi kukupa wanafunzi na walimu wazuri. Na ukiadvertise walimu wazuri wamejaa huko sokoni. The do nothing scenario wanasema wazungu. Lazima tubadilike. Wanasema if you do not change the way you have been doing things, you will continue achieving what you have been achieving. Ukiendelea wewe kufanya uliokuwa unafanya kila siku, usitegemee kupata matokeo mengine, utaendelea kupata matokeo yale yale mabaya. Lazima ubadilike. Kwenye hili mwenzangu kutoka makao makuu nimelihubiria sana kila mahali. Tuna shule 50 sasa, takriban shule 30 hazifanyi vizuri. Ni shule za kufaulisha na kuendelea katika mfumo mpya na kuhakikisha tunajenga jina zuri la jumuiya ya wazazi. Watu wakimbilie kwenye shule zetu kabla hawajaenda kwingine, na hili linawezekana.
Na tulikuwa tunajaribu kuangalia hapa kwamba huu mwenyekiti unakuenea unatosha. Hongera sana. Maana vitu ulivyovizungumza unavizungumza vitu vya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunajifunza, kuna vitu ambavyo tumekusikia, tumekuelewa. Hivi swala la shule za wazazi hili umezungumza vitu ambavyo wengine tulikuwa tunafikiria hivyo. Kwa nini hizi shule ziingize serikali nani madeni kwenye chama chetu? Alafu naweka walimu wengine sio wabunifu. Yaani amekaa miaka yote yuko hapo hapo. Kama shule hii ya Masimbwe hii, siku ukipata nafasi wangu uende ufike. Ina kila aina ya mashine za kila aina. Tulichokikosa pale ni majengo tu ya kizamani ya mbao. Lakini unamkuta mwalimu amekwenda shule, shule ameitelekeza iko vile vile. Yaani ukienda kesho unakuta yuko vile vile, ukienda kesho kutwa yuko vile vile. Sielewi mimi nikasema sasa labda kwa sababu ya mfumo kama ulivyosema unakuja, kuna kipindi ambacho hizi fedha zinaenda moja kwa moja kwenye mfuko kule. Hawa wanakosa meno hizi jumuiya kuanzia mkoa mpaka wilaya. Wanakosa morali wa kusimamia zile shule. Sijui mfumo huo mtauwekaje ili na wao wajihisi, kamati za utekelezaji hizi zihisi kama ni sehemu ya mradi wao. Wanaweza kasimamia vizuri. Tunao wazee wengi wa staff ambao walikuwa wanafundisha shule zinafaulisha huko, hawana kazi. Tukiwachukua kwenye shule zetu wakafundisha, wakajipatia ajira hata kwa ujira kidogo, kwa sababu kuliko kustaafu kubaki nyumbani, atajibidisha afanye kazi nzuri sana. Yako mambo ya maeneo kama hayo. Lakini unamkuta mwalimu amekaa sio mbunifu, ile bodi ya pale sio wabunifu zaidi, wanataka kuchuma kile kinachokuja. Hivi kweli shule yetu inakuwa na wanafunzi 39? Ni aibu. CCM oye! Lakini yale uliyotuelekeza na sisi kama chama kwa kweli tumeyapokea.